Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi khulasa muntajabina ridwanullahi taala alayhim ajma'in. Bismillahi rahmani rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Tuko tena pamoja katika somo letu la fiqhi, somo la sharia, somo la kanuni, somo la mwongozo wa mambo yetu yote ya maisha yetu, kuanzia kuzaliwa kwetu mpaka kuzikwa kwetu. Tunaongozwa na kitu kinachoitwa fiqhi, sharia, ambayo kwamba Bwana Mtume amesema katika hadithi kwamba man arada Allahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, man arada Allahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia mema na kheri na baraka na ufanisi na mafanikio na elimu na maarifa na ujuzi na kila kitu, basi anamfungulia maarifa na elimu ya kujua kanuni, sharia, fiqhi, masaili, kadhaya, kujua mwongozo wa namna ya kuishi hapa ulimwenguni mpaka awe atakuwa ni al-insanul kamil, mwanadamu aliyekuwa amekamilika. Ingawa watu haya, hakuna aliyekamilika bwana, hakuna aliyekamilika bwana, watu iko kauli hiyo, ila Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au wengine wasema Mungu tu ndo aliyekamilika, basi wengine sote tunakosea. Ndio tunakosea, sawa sawa, lakini ukijipanga ukajiweka kisawa ukafuata utaratibu, basi hukosei. Unakuwa kama yule dereva ambaye kwamba anajua kanuni zote za barabarani, anajua na kanuni zote za mashini yake na chombo chake na gari lake, anajua mambo yote yanayompitia wakati akiendesha gari. Utamwona madereva kama wale si rahisi kufanya makosa, bali wao pengine hufanyiziwa makosa. Somo letu hili ni hadathi kubwa kwa wanawake. Lakini kwanza kabisa, ndugu yangu mtukufu, popote pale ulipo, unapotusikiliza au unapotuona hapo ulipo, ukiwa ni baba, ni mama, ni mkubwa, ni mdogo, ni mwanamume, ni mwanamke, wa aina yoyote, wa dini yoyote, wa rangi yoyote, wa lugha yoyote, wa taifa lolote, wa imani yoyote, ni kwamba kipindi chetu hiki cha somo hili la fiqhi, sharia na mwongozo wa maisha ya mwanadamu, ili awe atakuwa yupo sawasawa hapa duniani mpaka kufa kwake, tunategemea kupata maoni yako, tunategemea kupata maswali kutoka kwako, tunategemea kupata rai zako, tunategemea kupata pia jambo ambalo litaboresha zaidi somo hili. Kwa hivyo usisahau kutuandikia au kutupigia simu. Mpaka jana tulikuwa tunazungumzia hedhi. Hedhi tumesema kwamba kuna mambo matatu ambayo kwamba yanamhusu mwanamke. Zifuatazo hizi hapa ni hadathi najisi kubwa zinazowasibu wanawake tu, nazo ni hedhi, nifasi na istihadha. Tukaingia ya kwanza hedhi. Mpaka jana tukaishia katika kipengele cha kusema kwamba Kama ada ikifunga kabla ya siku 3, basi wafahamu kuwa ada hiyo au damu hiyo haikuwa ni damu ya hedhi kwa mwanamke huyo. Hivyo zile swala na ibada nyinginezo zozote walizoziacha ambazo vinginevyo zisingelipwa kama damu hiyo ingelikuwa ya hedhi, itabidi kwa mwanamke huyo azilipe. Sijui tumepatana mpaka hapo. Napenda nirudie tena hapa. Kama ada ikifunga kabla ya siku 3, basi wafahamu akina mama wetu majumbani kuwa damu hiyo haikuwa ni damu yake ya hedhi, ya mwezi, ya tohara. Kwa hivyo zile swala na ibada walizoziacha wakati yuko katika hali kama ile, akidhani kwamba ni hedhi, kumbe la sivyo, ambazo zisingelilipwa kama damu hiyo ingelikuwa ya hedhi, itabidi mwanamke huyo azilipe. Sasa leo twaendelea mbele. Ikiwa itaendelea ada yako mama kwa muda wa kuanzia siku 3 hadi siku ya 10, basi wajue kuwa hiyo ni damu ya hedhi na swala walizoziacha hazitalipwa, ila funga saumu ya Ramadhani au funga saumu ya kadhaa ya wajibu au funga ya saumu ya wajibu nyingineyo yoyote mbali ya Ramadhani, hapo zitalipwa. Saumu atalipa. Kwa nini? Kwa sababu linatokea mwaka mara moja. Swala hatolipa. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la siku zote, siku zote, siku zote. Saumu ni mwaka mara moja katika miezi 12, mwezi mmoja. Kwa hivyo anayo miezi 11, aweza kulipa kidogo kidogo, siku tatu tatu, nne nne, tano tano, sita sita, saba saba, hata siku moja moja au mbili mbili akamaliza. Lakini swala hatolipa, atasamehewa. Wanawake walio katika tabia ya dhatul adadi, grupu la pili, ya dhatul adadi, grupu ya tatu, na mutariba na mubtadia, na yule mwanamke ambaye yuko katika kundi la nasia. Tumeeleza haya darasa letu la nyuma, na kama limekupita piga simu Bilali Muslim Mission Tanzania, Dar es Salaam, utaletewa tena kipindi hiki, au ingia katika mitandao, katika grupu hizi The Bilal Tz, utaona video zilizopita, utasoma. Wote wamo katika sheria moja tu, nayo ni kuwa kama wakiona damu yenye alama za hedhi, basi hapo hapo itawabidi wazifuate sharia za mwenye hedhi. Wanawake hawa wadhatul adadi na mutariba na mubtadia na nasia, hawa makundi manne haya katika makundi sita, tabidi afuate hivyo. Ama huyu ambaye kwamba anasimama peke yake ni yupi? Ni yule mwanamke ambaye kwamba dhatul waqti wal adadi, hawa wanasimama peke yao kama tulivyoelezea darasa la nyuma. Isipodumu damu hiyo kwa mama huyo kwa muda wa siku 3, atajua kuwa si damu ya hedhi na itampasa alipe ibada zake za faradhi za wajibu kama vile swala na saumu. Ikiwa mama huyo hana yakini kuwa damu hiyo yake itaendelea siku 3 Na vile vile hiyo damu haina sifa za damu ya hedhi, hapo itampasa mama huyo, dada huyo, msichana huyo, itampasa kwa njia ya ihtiyati ya wajib, kwa njia ya ihtiyat ya wajib. Ihtiyat yani kwa njia ya kuchunga sana sana sana, kuchukua tahadhari zote. Ihtiyat, kuchukua tahadhari zote, wajibu yani kiwajibu kabisa, afuate hukumu za mwanamke mwenye damu ya hedhi mpaka siku 3 zipite. Tumeelewana hapo? Ikiwa mwanamke hana yakini kuwa damu yake itaendelea siku 3, na vile vile damu hiyo haina sifa za damu ya hedhi, hapo mama huyo, mwanamke huyo, itampasa kwa njia ya ihtiyati ya wajibu kufuata hukumu za mwenye damu ya istihadha mpaka siku 3 zipite. Kisha baadaye ataangalia yukoje, atarudi tena katika hukumu ya nani? Ya wale ambao kwamba tumeshawataja. Ataiangalia kinamna gani, yaani ataswali na kufunga na kuacha kutenda vitendo vyote vilivyoharamishwa na sharia kwa mwenye damu ya hedhi, mwanamke kama huyo, kwamba hata tendo la ndoa yeye na mumewe ni haramu. Yaani hata tendo la ndoa la yeye na mumewe ni haramu kwake mwanamke kama yule, halifai kabisa. Ikiwa damu yake haikufunga kwa siku 3, hapo atafahamu kuwa ni damu ya hedhi na atafuata hukumu za mwanamke mwenye damu ya hedhi, monthly period ya mwezi ya tohara yake kila siku. Wanawake wenye tabia ya dhatul waqti wal adadi, dhatul waqti na dhatul adadi, wanawake hawa wakiona damu kinyume cha tabia zao za kawaida kwa muda wa miezi 2. Kwa mfano, ikiwa tabia yake ya kuona damu ni mwezi mosi kwa kila mwezi mwandamo mpaka mwezi 17 ya kila mwezi mwandamo kwa miezi 2 mfululizo, basi hapo atafuata tabia hii mpya, atafuata mwenendo huu mpya aliopata. Na kama hukuweza kujua habari ya mwezi mwandamo, yani hijiria, hii hijiria ya alkamaria, basi fuata Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai na kadhalika. Lakini bora ufuate miezi hii yetu ya Kiislamu: mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mfungo saba, mfungo nane huu tulionao. Ikiwa mwanamke yoyote katwahirika, yani damu imefunga, imekata kabla ya kupita muda wa siku 10, na anajua ndani yake hana damu itakayoendelea kumtoka, kutoka au kumtoka mwanamke huyo, basi itampasa dada huyo aoge, afanye ghusli kama tulivyoelezea habari ya ghusli, ghusli kamil la kupata tohara kamil, ghusli ya kujitwahirisha kikamilifu. Ijapokuwa kabla ya siku 10 damu yake itarejea tena, lakini atatakiwa aoge. Lakini ikiwa anayakini kuwa damu yake itarejea kabla ya siku 10, basi hapa haruhusiwi kuoga, kufanya ghusli ya wajibu, lakini sio ghusli ya kukaa na uchafu. Kila siku ataoga mara moja, 2, 3, 4, 5.
Lakini ile kuoga kwa ajili ya kujitwahirisha sasa, ile ndo atasubiri mpaka hali itengemee iwe sawasawa. Lakini kuoga kikawaida ataoga. Hili ni jambo muhimu sana, mama zangu watukufu wa cheo na daraja, na watoto wangu na mabinti zangu na madada zangu na wadogo zangu, tulijue. Mara nyingi huwa pengine twaona kuoga ni mpaka imalizike 40 au siku ya 7 au siku ya 10. Hapana, tutaoga mara moja, 2, 3, 4, 5, 6 kulingana na hali ilivyo. Lakini kuoga kwa ajili ya kupata ile tohara inayotakiwa kama tulivyoizungumza, kwa ajili ya nia ya kutoka katika ada yako ya mwezi, utaoga pale itakapokuwa damu imekatika. Lakini ikiwa anayakini mwanamke kuwa damu yake itarejea kabla ya siku ya 10, basi hapa haruhusiwi kuoga, kufanya ghusli ya kisharia. Turudia tena, ikiwa mwanamke yoyote katwahirika, yani damu imefunga kabla ya kupita siku au kabla ya kupita muda wa siku, na anajua ndani yake hana damu itakayoendelea kutoka, basi itampasa aoge, afanye ghusli kamili la kujitwahirisha, ijapokuwa kabla ya siku ya 10 damu yake itarejea tena. Lakini ikiwa anayakini kuwa damu yake itarejea kabla ya siku ya 10, kabla ya siku 10, basi hapa haruhusiwi kuoga, kufanya ghusli ya kisheria. Kwa kawaida mwanamke yeyote, hasa wa dhatul wakti, yule ambaye ana wakati maalum wa kupata siku zake, wal adadi, ana na wakati, ana na idadi maalumu ya siku zake, siku 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hazipotei, na anaingia katika ada yake mwezi 2 au 3 au 4 au 5 ya kila mwezi, haipungui, ni hapo hapo. Huyo ndiye mwanamke anaitwa dhatul waqti wal adadi. Ana desturi ya kuona damu ya hedhi kwa mwezi mara moja, kila mwezi yeye anaona mara moja mara moja. Basi kama akiona damu sasa mara mbili kwa mwezi, na damu yenyewe hizo zikawa na sifa ya damu ya hedhi na zimeendelea kwa siku 3 au zaidi, na muda baina ya damu ya kwanza na damu ya pili haikupungua siku 10, basi mama huyo atahesabu kuwa damu zote hizo mbili ni za hedhi. Ataingia kwamba wewe mama yule yuko katika damu za hedhi, ha? Na zimeendelea kwa siku 3 na zaidi, na muda baina ya damu ya kwanza na damu ya pili haikupungua siku 10, basi atahesabu kuwa damu zote hizo mbili ni za hedhi, ikiwa manake zinazo ile damu zote alizozipata zina sifa ya damu ya hedhi ambayo tumetaja katika darasa lililopita. Kama mwanamke akijiwa na damu ya hedhi wakati yu katika ibada, kwa mfano katika hali ya swala au saumu na kadhalika, katika mambo kama hayo, basi ibada yake itabatilika, hubatilika, null and void, haifai pale pale. Na kama ibada hiyo ni saumu, lazima baadaye ailipe funga kama ile, kama ni ya wajibu. Kama ni funga ya nini? Ya wajibu, ya faradhi. Kama ni funga ya sunna, mustahab, nafila ya kujitolea, ya mambo yake mwenyewe binafsi, atawacha. Lakini kama ni funga ambayo kwamba ni ya lazima, atafanyaje mama huyo? Atairudia baada ya kutwahirika Katika hali yake kama ile. Naomba kwa leo, dada yangu, ndugu yangu, nikomee hapa. Inshallah kesho nitakuwa na wewe katika mambo yaliyoharamishwa kwa mwenye hedhi, mambo ambayo ni haramu kwa dada au mwanamke au mama ambaye yuko katika siku zake. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil.